Waheshimiwa watukufu Islam, ukumbusho wangu wa siku ya leo ni kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala na kushikamana na sunna za mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Leo sunna zimebakilia katika ndimi za ulama, zimebakilia katika ndimi za mashekhe, bali zimebakilia katika ndimi za walimu na waimamu. Lakini ukitazama kushikamana na sunna ni wachache mno wanaoshikamana na sunna alizokuja nazo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani ba'da al-isti'adha, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale aliyokuja nayo mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yale aliyokuleteeni mtume sallallahu alayhi wasallama, yachukueni, shikamaneni nayo, yakamateni katika meno ya magego. Wama nahakum anhu fantahu, na yale aliyokukatazeni mtume yaacheni. Waheshimiwa watukufu Islam, katika mafunzo ambayo alitufunza mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, mojawapo ni adabu dukhuli wal khuruji almanzil. Mtume wetu alitufunza adabu za kuingia na kutoka nyumbani. Mtu unapoingia nyumbani kwako Muislamu kuna adabu, na unapotoka kwenda kutafuta riziki kuna adabu, sio kutoka kiolela kama unavyotaka. Hapana. Leo jamii yetu ya Kiislamu, ukichunguza dada zetu wa Kiislamu, mama zetu wa Kiislamu, kaka zetu wa Kiislamu, wazee wetu wanalalamika matatizo, kesi chungu nzima kwa mashekhe. Mtu utamsikia anakuambia, shekhe, usiku mzima sikulala, shekhe jinamizi, shekhe wallahi kadha, shekhe kadha. Matatizo ukichunguza nini? Tumeziacha sunna. Katika hadithi sahihi Mtume alayhi salatu wasalam anasema yule atakayetoka nyumbani kabla ya kutoka akasali raka mbili, akasali raka mbili, yamnauka, hizo raka mbili ulizozisali zitakuziwia na mabaya yote ambayo yatakaokuwa huko unapokwenda. Manake kabla ya kutoka nyumbani ukasali raka mbili, kisha ulipotoka nyumbani ukakumbuka azkari ya kutoka nyumbani, bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia ya kwamba hizo raka mbili unazozisali kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala zitakuziwia na libaya lolote ambalo litalokuwa liko huko barabarani unapokwenda kutembea. Na ukikumbuka zile adhkar pale pale malaika husema kufita wa wuqita wa hudita, umetoshelezwa na umekingwa, hakuna libaya litalokukuta barabarani, wahudita, na umeongozwa. Kwa nini watukufu Islam? Kwa sababu umekumbuka kuzitaja adhkar ambazo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa idha rajaa, na ataporejea huyo mtu aingie ndani kwake. Mfano unapotoka katika kutembea ukarejea ukafika mnyumba yako ukaingia bila kusoma adhkari za kuingia nyumbani, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Haukusema hizo raka, haukusoma hiyo dua, ukaingia zako tukiolela kama roboti. Uislamu unatufunza tutoke kwa dua, tusali raka mbili kabla ya kutoka, na tutaporudi tuhakikishe tumesali raka mbili tutapofika nyumbani kwetu. Kisha utaje adhkari za kuingia nyumbani. Mlangoni pale ukifika nyumbani watolee salamu watu wa nyumbani kwako, sali raka mbili. Zile raka mbili zenyewe unasali, Allah subhanahu wa ta'ala atakukinga kupitia hizo raka mbili na lolote libaya litalokuwa ndani ya hiyo nyumba. Sasa leo watukufu Islam, ukichunguza maisha yenye sisi tunaishi, sunna tumeziweka pembeni, kesi kila siku kwa mashehe, mashaitani, sijui vinamizi, sijui vizimgara nini. Hatutaki kushika na utaratibu aliotufunza Mtume wetu Muhammad. Tuulizane, tumuokope Mwenyezi Mungu. Waliosalia katika masjidi hii, hivi ni wangapi waliotoka manyumbani kwao kwa kusali raka mbili? Na wataporudi ni wanani watakumbuka kusali hizi raka mbili? Na ukisali hizi raka mbili, shaitani anawaambia wenzake, la mabita lakum, kwa hii nyumba ya huyu jamaa hamna nafasi wala asha, wala hamna chakula mtachokula hapa. Kwa nini? Kwa sababu umeenda kwa sunna, kwa kutekeleza sunna za Mtume, vile vile uliporejea ukatekeleza sunna ambazo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama zangu wa Kiislamu, wallahi kuna matatizo mengine ambayo yanatusibu. Ukichunguza sababu matatizo hayo kutusibu ni sisi kujiweka mbali na sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Allah anasema wama atakumur rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Na moja aliyotuletea Mtume ambayo Allah anasema tushikamaneni nayo ni adabu dukhul wal khuruj al manzil, adabu za kuingia nyumbani na kutoka nyumbani. Kuna adabu. Sisi tunatembelea kiolela, sisi tunatoka kama minyama. Jamani, tujitofautishe sisi na minyama. Sitakuwa na mengi ya kuzungumza watukufu Islam. Nilipewa dakika 5 kwa siku ya leo, sikuwa kuzungumza kutokana na maradhi, lakini nikasema nimkaribishe Sheikh wangu ambaye kisha wasili, Sheikh Ismail Yusuf yupo hapa, na kadhalika namuona kiongozi wangu, mwalimu wangu yuko anasali sunna, atakuja naye kadhalika akuitimizieni kikao cha leo. Madhumuni ya kikao cha leo ni kikao cha akina mama, lakini hizi dakika tuliamua tupitishe faida na kwa wanamume ambao walisalia hapa, walau watoke hata walifaidika kwa madogo. Jitahidi kaka yangu, ukitaka kutoka nyumbani sali rakaa mbili, toka kwa dua, na utaporudi nyumbani hakikisha umesali rakaa mbili kadhalika na umeingia kwa dua. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani tumepata faida kwa uchache, lakini faida kubwa sana. Yaani ni faida ambayo sisi wote hatukutegemea, tunajua tunakuja kusali lakini tunaondoka. Faida hii inabidi tuifanyie kazi kama tulivyosikia. Lakini kama tutasikia alafu tuachie hapa hapa tuondoke tuendelee na shughuli zetu, kwa kweli tutakuwa hatukuyatendea haki masikio yetu. Kama mlivyosikia kwamba ni kikao cha kina mama, kwa hiyo kwa haya tumeyapata kwa shehe wetu Shahidi, tukafanyie kazi, tuwapishe wakina mama wenye haswa muhadhara huu ni wa kwao kwa siku ya leo. Sasa siku ambayo na nyewe tutasema tutapanga muhadhara wa kina baba, kundi dawa litawatembelea vile vile kama wakina baba. Ipo siku inshallah. Kundi hili limeanza kwa kasi, kwa hali mpya na kasi mpya, na inshallah tunaomba muunge mkono kwa sababu alhamdulillah alladhi faddalana ala kathiri mimman khalaqa tafdila, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abad, dada zetu, mama zetu, shangazi zetu, wake zetu, bibi zetu, kwa kweli naweza nikasema hongereni sana, karibuni sana katika nyumba ya Allah. Kama mlivyokuja salama, Allah atuzidishie tuendelee kuwa katika usalama. Mashehe wenu wako mbele yenu, wamekuja kwa ajili siku hii. Ni kama kawaida huwa mnahudhuria hapa mkiwa na Sheikh Masudi Ali. Kwa hiyo sio kwamba ni jambo geni. Mtakachokiona kigeni hapa leo Labda ni zile sura mpya ambazo mlikuwa bado hamjawahi kuziona. Na sura nyingine ambayo sio ngeni sana au sio ngeni kabisa, yani wanasema ni maarufu kama maji. Maji ukitaka utayakoga, ima uyafulishe, ima uyoshee vyombo, ima uyamwage, ima uyatengenezee tope ujenge nyumba, vyovyote gizo utakavyotaka maji utayafanyisha kazi tu. Sheikh Abdul Jabbar ni maarufu. Kwa hiyo akisimama tu mbele yenu, Sheikh Abdul Jabbar yule. Lakini pembeni yake kuna mwingine Sheikh anaitwa Sheikh Ismail Yusuf Mahmud. Katika masheikh zetu wenye kumaliza masomo anakuja, mashallah, hawataki kulala wala kucheza na dini. Leo yuko mbele yenu hapa na yeye ndo atakuwa wa kwanza kuongea na nyie. Na upande wangu wa kusoto, shehe wangu leo ananiambia leo aongee na mimi, hata angesema anaongea ningemwambia usiongee kwa hali ambayo ulikuwa nayo jana. Anaitwa Sheikh Idi au Baba Idi kwa umaarufu, Baba Idi.
وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، المعبود الحق على الدوام، وعد الموحدين بالجنة دار السلام، وتوعد العصاة بجهنم دار انتقام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للأنام، ختم الله به الأنبياء فكان مسك الختام، صلى الله وآله وسلم أزكى صلاة وأتم سلام. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أهل الإيمان، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، عباد الله، عباد الله، limetukuka jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, umoja ambaye hana mshirika, Mola wa viumbe vyote. Na pia tunamsifu na kumshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala sawa na mfano wa amri zake, na tunakiri ya kuwa sisi Waislamu ni wenye kushindwa kumsifu na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala.
Namna inavyostahiki, kwa kuwa wengi wetu hatukupewa ufahamu wa kutambua cheo cha Allah subhanahu wa ta'ala. Neema zake Mwenyezi Mungu juu yetu hazina hesabu wala kipimo, na shukurani zake hazina mwisho. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho, na kwake sisi yote hapa ndiyo marejeo yetu. Tunashahidilia ya kuwa tukikubali kwa moyo, tukitamka kwa ulimi, tukitangaza hadharani imani yetu pasina mashaka ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika wala msaidizi katika ufalme wake. Na pia tunakubali kwa moyo mkunjufu ya kuwa Muhammad ibn Abdullah ni mja wake na ni mtume wake. Tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zimminike mahala patakatifu alipolazwa kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Nasi tukimlilia Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu mkarimu zaidi kwa waja wake, mwingi wa huruma. Allah, tunakuomba nasi utuweke katika orodha ya waja wako wacha Mungu. Ndugu zanguni wa kina mama, na kuhusieni na kadhalika nami nikiihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo njia peke yake itakayokufikisheni katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad faza almuttaqun, walishafuzu wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia wale ambao waliokuwa kabla yenu nanyi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada ya dua ni ibada iliyokuwa kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni ufunguo wa kila kheri, ni faraja ya kila mwenye dhiki na ni furaha ya kila mwenye dhiki anapomwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anamletea furaha kupitia dua yake, na ni uokovu wa kila mwenye shida na matatizo, mambo yamekwama, akaona sina pa kukimbilia, sina popote pa kukimbilia isipokuwa ni kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ukamwelekea Allah, ukawa mkweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anayaondoa yanayokutatiza, yanayokukabili kupitia ibada yako ya nini? Ya dua. Mengi katika mapungufu tunayomkosea Allah. Kumbe tunapomwelekea Allah subhanahu wa ta'ala tuwe wa kweli pamoja na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anapokea dua za watu watatu wakimlilia haraka, na ndio maana akazungumza Mtume, rehma na amani zimwendee, thalathu da'watin mustajabatin la shakka fihinna, dua za watu aina tatu zinajibiwa haraka na Allah subhanahu wa ta'ala, ndani yake hamna mashaka. Katika dua za watu hao, mzazi kumwombea mwanaye moja kwa moja inajibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ameshakupa silaha kubwa ya dua kumlilia Allah. Allah ndiye aliyekupa Mwajuma, aliyekupa Adija. Mwelekee Allah. Ikiwa Mwajuma wako unaona anaelekea, anakuwa na tabia zisizokuwa nzuri, mwelekee Allah, mlilie, na huku unajitahidi kufanya sababu za kumweka katika maadili yaliyokuwa mema, kisha unaelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu yahdi man yashau ila siratin mustaqim, Allah anamuongoza amtakaye katika njia iliyofaa nini, iliyonyooka. Allah ndiye anayeongoza, lakini wewe unajitahidi, unataka usaidizi kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika akasema Mtume, rehma na amani zimwendee, adduau baina aladhani waliqamati la yurad, akhrajahu Tirmidhi. Dua ya katikati ya adhana na iqama haina pazia, moja kwa moja Inakubaliwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la mwisho ambalo ninalopenda kukutahadharisheni, tuogope dua za mtu huyu, mtu ambaye aliyedhulumiwa akinyanyua mikono akakumuadisia Allah, dua yake haina pazia. Na ndio maana akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wattaqu da'wata almadhlum, na iogopeni dua ya yule ambaye aliyedhulumiwa, kwa kuwa dua yake haina pazia. Akimlilia Allah moja kwa moja Allah anamvuta machozi, moja kwa moja Allah anasikia kilio chake, kwa kuwa hata akiwa sio Muislamu, ni kafiri, kadhulumiwa, moja kwa moja dua yake inakubaliwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nitaishia hapa katika siku hii ya leo, nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika yale ambayo tuliyoyasikia tuweze kuyafanyia kazi, na pia tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala kama gisi alivyotukusanya ndani ya nyumba yake hii tukufu, atukusanye kadhalika ndani ya pepo yake ya Firdausi, sisi wote pamoja na familia zetu. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fik.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Ashukuriwe Allah, rehma na amani zimwendee wa mwisho wa manabii, kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu waheshimiwa wakina mama, kila mmoja kwake ni fahari yeye kuwa mja wa Allah. Hili ni jambo ambalo halina ubishi. Tumeridhia kama Allah ni Mola wetu na Nabiullahi Muhammad ni mtume wetu na Uislamu ni dini yetu. Kwa ufupi, ndugu zanguni wa kina mama, kuna neno moja ambalo nataka tuliongelee. Kuna neno ambalo linaitwa wema, tenda wema. Neno tenda wema tumelizoea, tenda wema kwa mama yako, tenda wema kwa jirani, tenda wema kwa watu ambao unaoishi nao. Neno wema tukajua ni kupeana chakula, kupeana hela, kupeana mapato. Hilo kila mtu analijua hivyo. Tenda wema, tenda wema, uishi na watu salama. Tenda wema utabarikiwa. Neno kutenda wema tumelifahamu kama ni kupeana. Kutenda wema tumefahamu ni kama kukirimiana chakula, na kutenda wema tumefahamu ni kuishi vizuri na majirani na watu. Lakini tunavyotafsiri wema sisi na jibu alilolitafsiri kiongozi wa umma Mtume Muhammad, utafsiri wa mtume una nguvu, japokuwa utafsiri wetu sio mbaya. Mtume aliulizwa al-ihsan, wema. Wema ni nini ya Rasulallah? Akajibu mtume akasema, huwa an ta'budu Allaha, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, kaannaka tarahu, kama kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu, kama wewe humuoni, fa innahu yaraka, yeye anakuona. Kumbe kumwabudu Allah ni wema, na huku kutenda wema inatokana na yale uliotanguliziwa. Allah ndio katanguliza wema kabla yako wewe, alafu anataka sasa na wewe ufanye wema. Wema wenyewe ni kumwabudu, kuwa mja mwema. Ndipo akatwambia ndani ya Qur'ani, wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, tenda wema na ufanye vizuri kama vile Allah ametangulia kukufanyia vizuri na kutenda wema.
Ili ujue wema wa Allah na utukufu wake na fadhila zake. Ndugu zangu Waislamu, sote tunakubaliana kama mama akiwa mjamzito, kitofu huwa anachangia kitofu cha mtoto na cha mama vinashikana. Na mama anapokula chakula, huyu mtoto katika tumbo anapitia kuhusu mtoto, anapitia kuhusu chakula cha mama. Allah anajua namna anavyokipitisha katika mrija wa nini, wa kitofu. Mtoto miezi inakwenda unakuwa. Lakini tizama sasa, Allah anataka kutuonesha kama yeye ni muweza. Hii mimba haiwezi kukua kama damu ya mama haitembei vizuri katika mwili na presha kama sio nzuri. Ina maana nguvu za huyu mtoto zote zinaendana na nguvu ya damu ya mama na presha ya mama iko namna gani. Presha iko nzuri, presha ikiwa mbaya mama anazidiwa, anasema afadhali tungetoa hii mimba ili unusurike. Lakini sasa mtoto, mazingira yote ni ya mama, afya ya mama, presha ya mama inakwenda vizuri, kila kitu. Lakini tizama, Mungu anaanza kuonesha uwezo wake. Mtoto anazaliwa, alafu akipima grupe yake, na mlikuwa mnachangia kitofu, mama na grupe A, mtoto ana grupe B. Allah subhanahu wa ta'ala anaanza kuonesha uwezo wake. Huyu mtoto ametokana na wewe. Na wakati mimba iliposhika, tunaambiwa katika kifuko cha uzazi mimba inaanza kushika yani mishipa inaota, inashika katika mwili wa mama, inaota, baadaye inakuwa kidamdamu. Huyu mtoto kila kitu kapata kwa mama. Namna gani wametofautiana grupe? Uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa mtu hawezi kulipinga kwa sababu ni uwezo wa Allah. Aliposema fanya wema kama vile Allah alivyokufanyia wema. Ndugu zangu Waislamu, nataka twende polepole. Mama yuko na mimba, wanampima damu vizuri, lakini dakika za mwisho wanamwambia damu yako iko ina kansa. Anazaa mtoto lakini hana kansa. Mama wanampima, wanamwambia mama, kwa bahati mbaya umepata maradhi ya sasa, Mwenyezi Mungu akuponyeshe, lakini mtoto anazaliwa, mtoto hana maradhi ya kisasa. Ni utukufu wa nani? Na kitofu mtoto alikuwa anachangia na mama. Mtoto anapumua vizuri kama presha ya mama ni nzuri. Allah anakufanyia ihsani, Allah anakufanyia wema. Wewe umekaa katika tumbo la mama yako, umezaliwa ukaja hapa duniani. Yale ambayo Allah aliyokutangulizia ni wema. Sasa Allah anataka na wewe ufanye wema. Ndipo akasema Mtume tu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, al-ihsan, wema, huwa an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu, ikumwabudu Mola wako kama kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu, kama wewe humuoni, fa innahu yaraka, yeye Allah subhanahu wa ta'ala anakuona.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, na sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa kweli sintokuwa na mengi ya kuzungumza. Juma shekhe zetu wako hapa, tuna hamu tuwasikilize, lakini ingalao tu kabla ya kuzungumza kile ambacho nataka kuzungumza, nawarudisha kwenye makusudio. Makusudio ya msafara huyu wa kundi la dawa kuwapitia au kuvipitia vikao tofauti vya kina mama ni kutaka itafikia insha Allah, tukishamaliza vikao vyote vya Bujumbura kwa pamoja, kina mama tuandae kikao kimoja cha kukusanya Bujumbura nzima. Semeni insha Allah jamani, yani hamjaamini eti? Naam. Alafu hicho kikao hatutakifanyia msikitini, mimi nadhani kwenye uwanja wa mpira hivi. Sheikh, kwenye uwanja wa mpira. Kwani hatuviwezi? Tunaweza jamani, tunaweza. Kwa hivyo makusudio ni hayo, na alhamdulillah mashekhe nawaza mnawaona. Shekhe Swaleh ndo anapenda kusema mwanzo 90 na ngapi huko kundi la dawa wenyewe walikuwa wanaonekana vijana, ilikuwa ni mimi na Na Sheikh Swale na kaka pale, wengine walikuwa wanaonekana ni wadogo, wakina Sheikh Shakuru, masheikh zangu hapa walikuwa wanaonekana ni wadogo. Na zama hizo Allah alikuwa analisukuma kundi lake tu, lakini kwenye uwanja wa elimu tulikuwa tuko chini sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukirimu. Mashehe wenyewe wanapita hapa mbele, si maskhara, hakuna habari za kubahatisha. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi, na tumeipata hii fursa, ni ambiance spirituelle, ndo ambiance za kiroho hizi. Kwa hivyo mercredi tutakuwa Bukirasazi hapo, barabara ngapi au msikiti maarufu kwa Mzee Amuri, eh? Haya, kwa hivyo tu itakuwa mercredi badala asri tujikaze jamani. Halafu kuna kaga zile pirika za kidini. Unaona manaswara Ijumapili unakutana kila mtu kuna Biblia. Sasa huyo bibi mwenye kalia kapigwa na nani? Huyo bibi mpaka alie, nani kampiga? Kwa hivyo na sisi inshallah, ingalao daftari, ingalao musahafu, na ukikutana na mtu na unahatarisha kabisa, tuna kikao huko, wewe ulikuwa hujui, njoo na wewe. Fanyeni propaganda katika mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili ifikie siku moja kwa mchango wako na wewe uliutoa, hichi kikao kiwe ni kikao cha kimataifa. Tuna misafara itafika, au sio masheikh? Kuna kongamano mwezi wa 12 tarehe 30, tarehe 1 mpaka tarehe 2 2023, kongamano litafanyika Kampala, Uganda. Watakaosimamia hilo ni kundi la dawa kwa mustawa wa Burundi. Kundi la dawa, kwani sio mweye? Sasa jamani, hapana kubaki nyuma. Mashekhe hapa wako tayari, inshallah tunapasua anga huko. Halafu itafikia 2023 kongamano la kukusanya Burundi, Rwanda, Uganda, Kenya, Tanzania na Sudani ya Kusini na Kongo litafanyika hapa kwetu Bujumbura. Watakaosimamia maandalizi ni wanani? Ni sisi kwa niaba ya kundi la dawa. Kwa hivyo jamani, mambo sio maskhara. Kabisa mwenye anajifikiria kama ni vitu tunafanya kubahatisha, sio hivyo. Mimi nitazungumza kidogo tu. Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama siku moja amekaa na maswahaba, anazungumza kwa ufupi sana, niwaachie mashehe zangu wawili na wenyewe ingalau wafanye kidogo. Mtume akawaambia maswahaba zake, wallahi nilikuwa natamani kuwaona ndugu zangu. Mtume anawaambia maswahaba kwamba nilikuwa natamani niwaone ndugu zangu. Maswahaba wakashtuka, wakamsogelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamuuliza, awalaisa nahnu ikhwanuk? Sasa ya Rasulullah, kwani sisi sio ndugu zako? Mtume akasema, antum ashabi, nyinyi ni maswahaba zangu. Maswahaba wakakaa kimya. Sasa wanafikiria sasa hao ndugu zake na mtume ni kina nani? Mtume akasema, ikhwani alladhina amanu bi, ni wale walioniamini, wala yarauni, na wala hawakuniona. Jamani, tutasikia huko kuingia mwalo kundi, walioniamini na hawakuniona. Rasulu eti alikuwa anatamani anione, wallahi, na alikuwa anatamani na weye hakuoni, wallahi. Unasikia mapenzi aliyotupenda huyu mtume jamani, mpaka anatamani atuone sisi ndugu zake.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashukuruna tukuki Allah subhanahu wa ta'ala, na rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hayo, kwa yote ambayo aliyazungumza mashekhe, Ile ambalo mimi nalochangia nasema tamassaku bidinikum fihi salahukum wa najahukum. Tamassaku bidinikum, shikamaneni na dini yenu, shikamaneni na dini yenu. Fihi salahukum wa najahukum, kushikamana na dini yenu ndio kunapatikana kufaulu kwenu maisha ya hapa duniani na maisha ya akhera milele mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kushikamana na dini. Hivyo wewe unanisikiliza, kama ni mzazi, jitahidi kushikamana na dini yako. Jitahidi watoto zako washikamane na dini yao. Ikiwa hivyo ndio kufaulu kwetu duniani na akhera. Bismillahir Rahmanir Rahim. Am kuntum shuhadaa idh hadara Yaquba al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika wa nahnu lahu muslimun. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Suratul Baqara anasema kuambia Mayahudi na Manasara, am kuntum shuhada, amkuwa mashahidi, idh hadara Yaqub al-maut, Yaqubu alayhi wa ala nabiyina salam, alivyofikiwa katika hali ya umauti, aliwakusanya wanaye wote, kawakusanya watoto wake, ulizo moja anawauliza, ma taabuduna min ba'di, mtaabudu nini baada yangu? Mimi nakufa, nyie baada yangu mtakuweje? Mtabaki mnaabudu nini? Watoto akamwambia mzee, qalu naabudu ilahaka wa ilaha abaika, tunakuhakikishia mzee, wewe ukenda tutabaki tunamwabudu Mola wako uliokuwa ukimwabudu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, na huyo huyo Mola ndiyo ambaye alikuwa akiabudiwa na baba zako, na tunakuhakikishia wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwa huyo Mola tutakuwa ni wenye kujisalimisha. Tushikamane na dini, ndugu zangu. Katika mazungumzo yangu mafupi, anasema kama alivyokaa al-Imamu Bukhari, an Zubairi ibn Adi qala ataina Anas ibn Maliki fashakawna ilayhi ma nalqa min al-Hajjaji. Huyu Zubairi ibn al-Adi anatueleza ya kwamba siku moja walitembelewa na Anas ibn Malik, hawa ni matabi'i tabi'ina, wakawa wamemuelezea Anasi yale ambayo matatizo wanayoyapata kwa kiongozi wao, alikuwa anaitwa Hajjaji. Hivyo Anas alivyoyasikia hayo akawajibu akiwaambia, isbiru fa innahu la ya'ti alaykum zamanu illa alladhi ba'dahu sharru minhu hatta talqaw rabbakum. Anas akawaambia, isbiru, subirini, vumilieni. Kwa nini? Fa innahu la ya'ti alaykum zamanu, hautokuja kadiri zama zinavyokwenda, muda unavyokwenda, miaka inavyokwenda, illa alladhi ba'dahu sharru minhu, kila muda unavyokwenda. Leo tuko mwaka 2022 tunalia haya na yale, 2023 kutakuwa magumu kuliko haya ambayo tunayo leo. Akasema hivyo ndio hali ya dunia itavyokuwa hadi mtakapokutana na Mola wenu. Kisha Anas akasema haya nimeyasikia kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana ndugu zangu, nasaha yangu nimekunasihini tushikamane na dini, na hasa kwenye hizi zama nzito na ngumu, kwenye hizi zama ambazo fitina ni nyingi, tushikamane na dini, ndio kufaulu kwetu duniani na kufaulu kwetu akhera. Wazazi wa Kiislamu, Uislamu umetufunza kila kitu, tuiweke dini yetu mbele. Katika swala maisha yako yote weka dini mbele. Pia kina baba, Uislamu ukatufunza unapotaka kuoa mtafute mwenye dini, atapokujieni mwenye dini. Nimalize nasaha yangu Akasema mama mmoja katika wacha Mungu waliotutangulia, alikuwa anamuhusia mwanaye, anamuonesha umuhimu wa kuolewa na mtu mwenye dini. Dini ndugu zangu, dini. Katika haya alivyomuhusia akamwambia faida kubwa kama ukiolewa na mwenye dini au mtoto wako ukampa mwenye dini. Akamwambia akimpenda atamkirimu na akimchukia hatomdhulumu. Faida ya mtu kuwa na nini? Kuwa na dini, kwa kuwa anazijua haki zake na anazijua haki zako wewe. Kama ikiwa akikupenda atakufanyia ikramu kwa yale mapenzi, na mapenzi yaweze kafikia yakaisha, basi hatokudhulumu haki zako, kwa kuwa anajua akikudhulumu mbele Allah atasamba. Tamassaku bidinikum fihi salahukum wa najahukum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukrani, mashehe zetu wanatumia dakika zao vizuri sana. Alhamdulillah. Naam, tunamuomba Sheikh Ramadhan Sheikh Adam na yeye atumie dakika zake.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, ama ba'd. Kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Pili tumtakie rehma na amani Mustafa wa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Na ndugu zanguni, mengi viongozi wangu wameyazungumzia, bali mimi nitaongeza jambo limoja. Hacha tuzungumzie kunako amana. Hili jambo amana katika Uislamu wa kileo, tazungumza Uislamu wa kileo, hili jambo limesaulika katika jamii ya Kiislamu. Na hili jambo Allah subhanahu wa ta'ala kalizungumzia katika sehemu nyingi ndani ya Qur'an. Acha kwanza moja kwa moja tutizame amana ni kitu gani, ndugu zangu Waislamu. Al-amana tashmilu kullu ma yahmiluhu al-insan min amri dinihi wa dunyahu qawlan wa fi'lan. Amana ni yale yote ambayo mwanadamu anayabeba kama majukumu. Yale majukumu yote ambayo unayabeba kama mwanadamu, yale yote ni amana kwako ndugu yangu Muislamu. Sawasawa yawe majukumu ya kidini, sawasawa yawe majukumu ya kidunia, yawe ni maneno au viwe ni vitendo, hayo yote yanachukuliwa kuwa ni amana. Yote ambayo unalazimika kuyatekeleza kama majukumu kwako, hiyo ni amana. Wal amana hiya ada'ul huquq wal muhafadhatu alaiha. Na amana, ndugu zangu Waislamu, ama mwenye kutekeleza amana ni yule ambaye anatekeleza haki za wenzake na anazihifadhi. Huyo ndio tutamuita amin, ambaye hutekeleza amana. Wal amana khulqu jalil min akhlaqi alislam wa asasun min ususihi. Amana, ndugu zangu Waislamu, ni tabia nzuri miongoni mwa tabia za Uislamu na ni msingi miongoni mwa misingi za Uislamu. Walaqad amarana Allahu ta'ala bi ada'i al-amanat faqala ta'ala inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nas an tahkumu bil 'adl inna Allaha ni'ma ya'idhukum bih inna Allaha kana sami'an basira. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametulazimisha ndani ya Qur'an kuweza kurudisha amana za watu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika Allah anakulazimisheni kurudisha amana za watu, na endapo mtahukumu kati ya watu basi wahukumu kwa uadilifu. Allah subhanahu wa ta'ala anatulazimisha endapo utachukua amana ya watu basi uirudishe kwa mwenyewe bila kumfanyia khiana. Wal amana sifatun mumayyizatun li ashabi risalati. Na hii amana ama uaminifu ndio ilikuwa sifa ya pekee ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mtume alikuwa akiwaambia watu wake, inni lakum rasulun amin, kwa hakika mimi kwenu ni mtume mwaminifu. Hili ndio lilikuwa neno la mitume wa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika mimi kwenu ni mtume mwaminifu. Walaqad tasafa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mundu sigharihi bil amana waluqiba baina qaumihi bisadiqil amin. Ndugu zangu Waislamu, ilikuwa sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam toka udogo wake ilikuwa ni uaminifu. Hata wale mushirikuna Makka walikuwa wakimuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mkweli mwaminifu, aswadiqul amin. Hilo ndilo lilikuwa jina lake, aswadiqul amin, mkweli mwaminifu. Walaqad ja'ala rasul sallallahu alayhi wasallam al-amana dalilan ala imani al-mar'i wa husni khulqihi. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alijalia uaminifu ama amana kuwa ni dalili tosha ya kumhukumu mtu kunako imani yake. Ukimwona mtu unampa amana yako, anaikurejeshea gisi ulivyoimpa bila kukuzungurusha na kukupeleka huku na huku, basi huyo moja kwa moja mjijie kuwa ni mwaminifu, ana imani, kwa kuwa amana ndiyo kigizo cha kwanza cha kumjua mtu, je, ana imani ama hana imani, na vile vile ni kigizo cha kujua kuwa ana tabia mzuri. Basi sitakuwa na mazungumzo mengi, bali lifahamike hili jambo ndugu zangu Waislamu. Leo ukitembelea, ukienda mahakamani, kesi nyingi ambazo ziko huko ni kesi za kudhulumiana. Unakutana jamaa amempa mwenzake pesa, amemwamini akampa kitu fulani, baadaye anamfanyia khiana, bali anamtishia na maisha, anakuambia vipi, ukinifuatilia nitakuumiza. Unaona? Sasa tujitahidi ndugu zangu Waislamu, kikitu tukipe kipawa mbele. Mtu akikupa amana yake mrudishie insha Allah. Kwa hivyo sitakuwa na mengi, kuwa nimepewa dakika 5 na dakika 5 zenyewe zimekwisha insha Allah. Na watakieni kila la kheri, barakallahu fikum.
Mashallah, amezungumza swala ambalo linahitajika dakika za kutosha, kwa sababu ni swala nyeti sana ambalo ukifa una amana ya mtu, sababu zako zinaishia hapo hadi ulipe deni jamani. Kwa hiyo ni mada ambayo inahitajika muda. Tutakuwa tunaomba mashehe zetu wao wanakuja mapema inshallah, pamoja na shughulati nyingi na nini, wanakuja mapema kwenye vikao. Allah turahisishie sote, tuwe tunafika mapema ili tunapanga.
Kwa wote ambao waliohudhuria kwenye kikao wakatoka majumbani mpaka kuja hapa, ya Allah, kwa huruma wako tunakuomba utusamee madhambi yetu. Allah, tunakuomba utusamee madhambi yetu. Allah, tunakuomba utusamehe madhambi yetu. Allah, kila mmoja hapa anazo shida zake, kila mmoja anayo matatizo yake, na hakuna wa kutujibu dua zetu na kutusaidia na kutuondolea matatizo yetu isipokuwa ni wewe. Kwa huruma wako Allah, tunakuomba utuondolee matatizo yetu. Kila mwenye dua zake na ndoto zake zilizokuwa nzuri, Allah mtimizie ndoto zake. Ya arhamar rahimina, waliojitolea tunakuomba wakigusa mawe yageuze dhahabu, wakigusa mchanga ugeuze argent, wakigusa majani yageuze maero, madolare na ruble. Na siku ya kiyama utufu pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.